Alhamdulillah, inatoa maboli, inafanya hivi, naruka. Alhamdulillah. Hata mimi mkiniweka kwenye zile goals ujisahau kama mimi mwenyewe ni nani. Kumbe mimi niko almost 77 years sasa. Lakini alhamdulillah, Sheikh Shuraim nimefurahika. Mimi kubwa na si watoto watene na uraibu, washikamane na Mwenyezi Mungu, washikamane na dini yao na wapendane wenyewe kwa wenyewe na wawe na umoja. Kama sisi timu yetu zamani Bismarck ilikuwa na umoja ambao umoja hujatokea hapo. Nimefurahika sana bwana Shuraim, asante sana bwana.
Coach, coach, coach.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi nasaha yangu kwa vijana ni kwamba wafanye mazoezi ya kutosha ili wapate kucompete.
Okay, inshallah. Wa alaikum salam.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ngoja kidogo kimalize.
Inshallah. Kwa hivyo vijana, mazoezi na kulala mapema, mambo ambayo yatakufanya wewe kesho ndo utakujua kuwa mchezaji mzuri. Ukichanganya mambo mengi haiwezekani. Mpira hautaki mambo mengi, bali ataka mazoezi na discipline, basi wewe utafaulu tu kama wale wengine walivyofaulu. Hayo ndio yangu kwa vijana.
Shukran, barakallahu fik. Barakallahu fik. Hala, salamu alaikum.
Kijana
Ah, mimi nimeogopa bwana. Nilikuwa naja kushuka. Nilipoona vile mnavyo ai, nikasema hapa afadhali nika.
Wenyewe.
Nimewatia wenyewe kabisa.
Anapopiga visigino chuma.
Maoni yako?
Naam. Assalamu alaikum warahmatullah.
Kama ulivyoona wazee wetu namna.
Wallahi, kwanza mimi naitwa Yusuf Sheikh Muhammad, jina maarufu naitwa Yusuf Mjomba hapa mjini. Ni jambo la kufurahisha kuona wazee wamechanganyika namna hii, na nafikiri itakuwa bora zaidi waendelee kufanya namna ili kufukuza uzee na kufukuza maradhi na kufukuza upweke. Alafu kiwanja pia kizuri, weather pia umeona nzuri. Kwa hivyo kujumuika namna hii ni jambo ambalo lina maana sana kwetu sisi. Kwa hivyo tutieni shime, tuzidi kufanya namna ili tuepuke katika yale mambo ambayo si mazuri. Manake mara nyingi watu hukaa katika miradi ya kula miraa, kuvuta shisha, na mengineo. But this is beautiful ya akhi. Mabruk, nashukuru sana Abu Shuraim. Anta kadhalika ya akhi.
Shukrani na wewe pia kwa kututia nguvu.
Anta kadhalika ya akhi. Asante.
Inshallah. Wallahi ndugu zangu watazamaji, nafikiri tumesikia maoni ya wazee wetu. Wameelezea mambo mengi kuelezea vijana wetu, lakini mojawapo ni kuwa ni lazima sisi ikiwa tunataka kuwa kama wao, yani wao katika msimamo, si tu kuwa ati mpaka sasa wao wanarukaruka wanacheza, kuwa katika msimamo wa dini ni mpaka tuanze au tuenukie na msimamo wa dini ndio tutafikia kama tulivyofikia wao. Jambo la pili ni wazee wetu wametuhofisha sana kuhusu masuala ya muhadharat. Yani siri kubwa baada ya mtu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, baada ya mtu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni kwa ni lazima epukane na uraibu. Ukishikamana na uraibu utakuvunja vunja tu. Kwa hivyo vijana wetu tahadharini na uraibu. Na tukisema uraibu ni uraibu aina yoyote, merungi, bangi, mongoka, sigara, kila kinachoitwa uraibu. Barakallahu fikum. Usikate. Ahlan, ahlan, ahlan. Ha, tuambie bwana, tuambie. Maana nimekuona ki.
Vipi? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Jina Said Ghithan Makhresa Parera maarufu. Wallahi mpira kwa 60 and above. Mashallah, watu bado wazima. Bado tuko sawa. Wallahi mimi kitu siku zote nasisitiza. Kama wazee mliko manyumbani, hebu tokeni jamaa mfanye mazoezi jamaa. Wallahi mazoezi yako aina nyingi. Kuna mambo ya walking, kuna mambo ya swimming, kuna mambo ya gym, kuna mambo ya football. Kwa hivyo jamaa, wallahi hebu ndooni mfanye mazoezi. Mimi nawaambia siku zote jamaa, mtaganda nyumbani, mtaganda. Kwa hivyo maana alhamdulillah tunteza salama mpira tukamaliza salama, mpira ulikuwa hali ya juu, tumeenjoy, wantufunga tukakomboa, wantufunga tukakomboa na watu tukakombolewa. Kwa hivyo mpira umemalizika salama salimini bila mtu kuumia, hakuna mtu aliyopata injury yoyote. Kwa hivyo watu wote wameenjoy na masapota wote wanaona raha. Kwa hivyo bwana nasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hoya hoya hoya, mantaka oa oa basi. Asante.
Sheikh Hussein, hebu tuambie hisia yako. Wamezungumza wazee wote. Sasa tunataka kauli kutoka kwa vijana, yani maoni yako kuhusu wazee wetu na msimamo wao huu au na kitendo chao hiki cha kuja kucheza kwa pamoja, kuja kwa pamoja na kucheza, labda umepokea message gani wewe kwa wazee?
Wallahi kwanza alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu na tumejaribu tunavyoweza, na wazee wamefurahi na wameonesha mpira ambao kwamba umewaleta kwa siku nyingi kuwa kitu kimoja, kwa sababu mpira ni moja ya kuwaleta jamii kuwa kitu kimoja. Na wote wazee walikuwa hapa wamefurahi, wametoka wakiwa roho zao safi.
Na wameonyesha experience yao ya kucheza kwenye timu mbalimbali, na sisi kama kamati za hizi ground na maofficial ambao kwamba watasimamia hizi ligi pia tunatoa shukrani sana. Tumemaliza kwa salama na wazee wote wameondoka kwa salama salmini, na huu ni mfano mzuri kuigwa kwa vijana ambao chipukizi wanaoinukia, kuonesha kwamba mpira hauchezwi na hisia wala hasira, ni mpira wa kuchezwa na furaha na kuleta watu kwa kitu kimoja.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.